Msingi wa kwa nini tuna viuatilifu vya bei rahisi ni sisi viongozi wa AMCOS. Mwaka huu na mimi namshukuru mkuu wa mkoa wa Mwanza, namshukuru mkuu wa mkoa wa Mara na washukuru wakuu wa mikoa ambao wameshirikiana na TAKUKURU kukamata viongozi wa AMCOS ambao serikali inapeleka dawa, zile dawa badala ya kuwakabidhi wakulima wao wanazirudisha sokoni. Sasa nini kilitokea? Safari hii hawakujua. Safari hii tulisambaza dawa, kwanza zilikuwa na serial number, kwa hiyo wenyewe walijua ni ule ule utaratibu wa zamani. Mbili, wakati tunashirikiana na tume ya ushirika na vyama vikuu vya ushirika katika usambazaji, tuligawa kutokana na serial number. Kwa hiyo dawa iliyoenda Bunda ilikuwa inajulikana ni kuanzia namba ngapi mpaka namba ngapi. La pili, dawa ya Ruruka iliyoko madukani ni gramu 100. Sisi wakati tunatoa kiwandani tulipack gramu 150, wenyewe hawakujua. Sasa soko kubwa la dawa za dili ni wapi? Mwanza. Zinaibiwa Simiyu, zinaibiwa Bunda, zinaibiwa wapi huko kote, zinarudi wapi? Mwanza. Na ndio maana zinakuwepo kwenye stock mwaka mzima. La pili, tulichukua hatua gani? Suppliers wote tuliwaambia watuandikie barua ya commitment kwamba bei waliotuuzia ndiyo bei ya dukani. Tukikuta dawa wamesupply wao inauzwa chini ya bei ya dukani, bei waliotuuzia sisi kama kupitia vyama vya ushirika, wakulima mwisho wa msimu tutalipa bei ile ambayo inaonekana sokoni. Kwa hiyo walitoa zile barua za commitment kwa sababu walikuwa na uhakika. Kwa hiyo tumekamata madawa mengi sana hapa Mwanza, tumekamata madawa Mara, na watuhumiwa walionunua kwenye maduka tulitumia bodi washirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa, zikatoka fedha tukawapa watu waende wakafanye shopping kama wakulima mitaani, wakarudi na risiti za EFD. Na tunaishukuru serikali na TRA kuwepo kwa hii mfumo wa EFD, kwa sababu ingekuwa risiti za kuandika wangeruka. Risiti za EFD zilivyokuja baada ya wiki, na mimi nawashukuru sana TAKUKURU na namshukuru John sana, namshukuru sana Malima, walienda kukamatwa wote. Sasa funny enough ni nini? Yupo diwani amekamatwa Misungwi, yupo diwani Chato. Yaani huyu diwani wa Chato ana roho ngumu sana na anaiba kwa Rais Magufuli, yaani alivyo na roho ngumu. Viongozi wa AMCOS. Na sasa nataka niseme kupitia hapa, Mheshimiwa Waziri, nimeshamwagiza mkurugenzi wa bodi na niliongea na mameneja wa TAKUKURU wa mikoa ya Geita, Mwanza, Shinyanga, wote wakihitaji fedha kwa ajili ya hili zoezi wanawasiliana na bodi, kwa sababu uchunguzi ni gharama. Tunaenda kukamata mpaka wale wa AMCOS wa chini, kwa sababu network inaanzia kuanzia mwenye duka mpaka mtu wa AMCOS. Wote tutawakamata na tutawapeleka mahakamani. Hii hatuwezi kuchafuliwa kwa sababu ni geni yao. Wanapokea kwa 22,000, wanaileta dukani wanauza 15,000. Kwa hiyo kelele inakuwa nyingi, mbona dawa dukani 15,000? Tukawaambia tena waheshimiwa wabunge, msio na wasiwasi, safari hii tutawadaka wote, na tunaendelea na hiyo operation ili mwaka kesho dawa ya dili iwe sumu. Hili ni jambo la kwanza. Kwa hiyo ndugu yangu profesa, kwa nini za bei rahisi ni viongozi wa AMCOS? Na hapa nimeshaomba takwimu ya chama chako ili niangalie, alafu natuma watu wanakuja kuangalia register ulizogawa na tulizokugawia kama ni sawa sawa, kwa sababu tuliweka utaratibu hata kule vijijini, anapochukua mkulima inaandikwa jina lake, namba yake ya simu. Namshukuru sana mkuu wa wilaya ya Misungwi, alifanya hiyo auditing, akawa anachukua anapiga simu, mkulima anasema nene yaya, mbona nimepewa chupa mbili? Tunaanza na katibu wa AMCOS. Ndio operation tuliofanya na tutaendelea nayo. Mheshimiwa Waziri, kuhusu changamoto ya ushirika, ni kweli historia ya ushirika ilikuwa ina matatizo, lakini ni kweli Mheshimiwa Rais katuteua sisi ili tukabiliane na changamoto zilizoko. Ilani ya Chama cha Mapinduzi iko very clear. Katiba yetu ni ya mfumo wa ujamaa. Wakulima wetu ni smallholder farmers. Ni lazima tujenge ushirika imara Ambao uta aggregate mazao lakini utakuwa commercial, ndio mwelekeo wetu. Na hii kazi tunaifanya. Vipo vyama vya ushirika ambavyo vinajitahidi kufanya vizuri sana. Mfano mwaka huu Mheshimiwa Waziri, tumejiwekea utaratibu na lengo la chama cha ushirika cha KAKU kuwasha jineri yake, na mimi nawashukuru TADB ambao wanaendelea kufanya feasibility study. Lakini tunatoa wapi hela wakati tunasubiri hela za benki? Mimi na Majidi tunagombana sana kuhusu interest rate, na hii nitaendelea vita yangu na Bankers Association kuhusu riba, na naamini hata mwaka huu akiwakopesha wanunuzi riba itakuwa kapu ni nzuri ile ile, inawezekana. Nitashukuru kwa sababu corona inatuathiri wote. Tunaanza na chama cha KAKU kwa ajili ya kuwasha jineri yao. Hii tumejiwekea malengo na mrajisi anajua, na nimewaambia na taasisi ambayo inahusika na financial inclusion imetukubalia kutufanyia restructuring na kutupatia management nzuri ambayo itaweza kusimamia huu mradi. Tunataka commercialization kwenye sekta ya ushirika, tumeiona Kagera, na mimi nakupongeza sana RC katika kujenga ushirika unaotazama biashara. And hii ni commitment ya serikali na mwelekeo. Nitaka nijibu hoja ameiraise hapa Mheshimiwa RC wa Simiyu, na mimi ni honest. Sehemu ya kwanza inayoua kilimo ni siasa, na sisi tunaweza kuwa tumechangia, lakini pamba huumizwa sana Simiyu. Namuonea huruma sana Mtaka na wakuu wa wilaya za wilaya za mkoa wa Simiyu. Tumefuta wilaya ya kwa Mheshimiwa DC kitalu cha mbegu just because of politics. Hakuna kitu kingine, ni siasa. Meatu tumefuta kwa sababu ya siasa, na hatuwezi kufanya siasa kwenye maisha ya watu. Kilimo it is livelihood ya watu. Yaani anayefanyia siasa kilimo yeye unakuta halimi. Tumefuta kwa sababu hiyo. DC leo hii tuzungumze ukweli, walionunua machinga 50% wanatoka mkoa wa Simiyu. This is a fact. Na hatuwezi kuruhusu hii. We are very serious. Ushirika wa Choroko umekwama. DC wa Igunga yuko hapa. Umeuza shilingi ngapi ushirika? Na ni Choroko safari? This is the price. Mheshimiwa Waziri, ulitoa maelekezo tuwe na primary market na secondary market. Mkoa wa Tabora, wilaya ya Igunga wame practice na wakulima. Niliwaambia wale wazee wawili wa Igembe Nsabu nitawafunga na umri wao wakichezea hela ya wakulima. Mnada unaisha saa 8 mchana, kesho asubuhi wakulima wote wamelipwa kupitia benki. Tumefanya, na haya malipo ya benki tutayafanya, ni lazima tufanye kwa sababu teknolojia ipo. Stakabadhi ghalani ni maelekezo ya ilani na ni maelekezo ya serikali. Mheshimiwa Waziri, tutafanya, tunajua resistance, we will fight the resistance, kwa sababu wanaozuia stakabadhi ghalani ni part of cartel. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, ushirika uliponikabidhi mfupa wa ushirika nilisema kama nitashindwa kuuvunja nitauchemsha utakuwa supu. Kwa hiyo mimi hawa mabwana nitapambana nao kuhakikisha kwamba tunajenga ushirika utakaoenda kumsimamia mkulima. Leo hii Kagera inafanya vizuri kupitia cooperative. Zipo changamoto, tumekaa na mkuu wa mkoa, tumeangalia namna ya kupunguza gharama za tozo za ushirika ili zirudi kwenye price ya mkulima. Tumefanya. Hatupingani na private sector. Private sector, kama we ni mnunuzi binafsi, ka offer best price kwenye chama cha msingi, wapate bei nzuri. Hatutolazimisha kwenda kwenye ushirika, lakini tukiruhusu baadhi ya crops kwenda nje ya mfumo wa ushirika, tunarudi kule ambako tumetoka. Ili nitaka ni clarify namna hiyo. Mheshimiwa Waziri, kuhusu imeibuka hoja hapa ya mfumo utakavyokuwa wa malipo, namshukuru mkurugenzi wa bodi amesema, na ni mkurugenzi wa CRDB ametoa clarification vizuri, lakini nini tunadhamiria kwenye pamba? Kwamba mkulima akifikisha kwenye AMCOS, na haya nimemwelekeza mrajisi Mheshimiwa Waziri ulivyoniagiza, na nimemwelekeza mkurugenzi wa bodi, and we mean business kwenye hili. Mkulima akifikisha kwenye AMCOS, cha kwanza anakatiwa risiti ambayo inaonyesha jina lake kamili, namba yake ya simu, uzito wake aliouleta, account namba yake kama anayo. That's number one.
Namba 2, wakati mzigo unatoka kwenye AMCOS kwenda kwenye ginnery, kama ni tani 30, kutakuwa kuna GRN. Kutakuwa na nini? GRN ambayo inaonyesha majina ya wakulima wote ambao wamepakia kwenye hiyo gari inayoenda wapi? Kwenye ginnery, inayoonyesha jina la mkulima, account namba yake, uzito wake na namba yake ya simu. Ikipokelewa leo within 48 hours makampuni yao yamelipa fedha ndani ya akaunti ya wakulima. Haya ni makubaliano tumekubaliana na TCA na wote lazima tufanye, kwa sababu inawezekana. Kama mkulima hana namba, kama hajafunguliwa bank account, basi awe na namba yake ya simu. Teknolojia inaruhusu, there is no way. Hata kama ni kilo 10 utaipokelea kijijini kwenye simu yako. Teknolojia ipo, hili linawezekana na wala halina tatizo. Jambo jingine ambalo nataka ni clarify Mheshimiwa Waziri kuhusu malipo ya mkulima yanapoenda, na mimi nataka wanunuzi wanisikie. Malipo ya mkulima yanapoenda, hapo hapo na sesi ya halmashauri iende, hapo hapo na hela ya CDTF iende, hapo hapo na AMCOS fee yake iende, kwa sababu AMCOS zote zina bank account. Pale pale iende, ya union iende. Kama zimechukuliwa kilo 1000 leo, hela ya CDTF iende, hela ya mkulima iende, kwa sababu transaction wanaweza kupeleka bank transaction nini advice moja kwa moja kwenye branch na branch ika effect malipo hayo yakaingia kwenye AMCOS. Nilichomwagiza mrajisi wa vyama vya ushirika, fedha za AMCOS sio mzipangie matumizi zote mle. Mrajisi ataleta waraka kwenda kwenye taasisi za fedha ambao utaonyesha limitation ya matumizi ya fedha za AMCOS. Mheshimiwa Waziri, msimu uliopita AMCOS peke yake ni over 12 billion shilling. Swali la kujiuliza sisi viongozi wa ushirika na wa AMCOS, how much of this fund inarudi kusaidia sekta? Hamna, yote inatumiwa, na tumekubaliana na mrajisi kwamba lazima atengeneze cap ya matumizi ya fedha za AMCOS. Hapa imeibuka hoja, nimeongea na mwenyekiti wa mabenki kwamba tunaenda kuanza msimu ya AMCOS hazina hela, ushirika hauna hela, mna assured business, mna bank account, pelekeni application kwenye mabenki kwa ajili ya fedha mnazohitaji, kwa sababu zitalipwa kutokana na tozo yenu mnayokusanya. Kwa hiyo hii isizuie mchakato wa msimu unaokuja. Mheshimiwa Waziri ameshatoa maelezo ya serikali kwamba kinachoshughulikiwa cha msimu uliopita kinaendelea kushughulikiwa ndani ya serikali, na yanayoshughulikiwa, jamani, tuseme tu wazi, nitaka ni clarify hofu ya mkuu wa mkoa wa Simiyu. Hata tuzalishe tani milioni 1 ambayo ni moja ya lengo letu, hainunuliki ni pale ambapo tunaleta siasa kwenye sekta. Mwaka jana pamba imekuwa shida kwa sababu tuliamua kupigana na hali halisi ya soko, ndio maana pamba imekuwa na shida. Kwa hiyo hata tukidouble production, tukitriple production, soko lipo. Maana yake productivity imeongezeka, cost per unit ya production imeshuka, there is no problem. Mkulima atauza, na tusiwafanye wakulima wajinga hawa. Wanajua gharama zao na wanajua wanaweza kuuza shilingi ngapi, wana akili. Ndio maana mwaka jana mimi na kupita Mheshimiwa Waziri waliniambia, sasa mnatulazimisha 1200, sisi hata elfu elfu tungeuza. Ni uongo? Yes. Na market ilikuwa tayari. Kwa nini tumesema, na nitoe clarification hapa, swala la wanunuzi na serikali limeisha. Mwenyekiti yuko hapa, mkurugenzi, mwenyekiti wa mabenki yuko hapa, gavana wa BOT yuko hapa. There is no problem kwenye swala la wanunuzi. Kilichobaki ni maswala madogo madogo ya formalities ambayo tumeshakubaliana kwenye kikao ambacho alikiongoza waziri mkuu, na wanunuzi walikuwa na uwakilishi na benki zilikuwa na uwakilishi jana kabla hatujaanza safari ya kuja hapa. Kwa hiyo ni watoweni hofu, na benki zimeshaanza kupokea application. Kwa hiyo there is no problem kwenye swala la msimu unaokuja. Mwisho nataka niseme tu kwamba kama Wizara ya Kilimo mlisikiliza bajeti yetu ya wizara, ilitoa clarification ya mambo mengi sana.
Sekta ya kilimo haiwezi kukopeshwa kwa mfumo wa muuza grocery. Kwa hiyo sisi kama wizara na waziri ametukabidhi hili jukumu, sisi wasaidizi wake tunalifanyia kazi. Tunafanya a comprehensive study ambayo tutaihusisha BOT, tunaihusisha Bankers Association, TUSE yumo kwenye hiyo kamati. Tunafanya a comprehensive study ya kuangalia how to finance agricultural sector tofauti na sekta zingine. Tunaupitia mfumo wa kodi wa sekta ya kilimo ili uwe compatible na hali halisi ya mazingira yetu. Hizi ni hatua ambazo tunachukua, lakini ili tufanikiwe ni lazima sisi wote twende pamoja.